Za Motomoto TV. Pengine coach, kuna ugumu gani kucheza na timu ambayo hamkuwahi kucheza nayo hapo awali kwenye mechi ya kesho?
Ya, cha kwanza tunakutana na timu ambayo hatujawahi kucheza nayo, kama ni timu ambayo tunaifahamu na tumekuwa tukiifuatilia. Petro ni timu moja ngumu sana na ni timu ambayo ni wazoefu katika mashindano haya ya Club Champion na wamekwisha fanya vizuri sana. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo unatakiwa uwe makini sana. Kwa maana hiyo sisi tuko makini na tumejiandaa pamoja na ugumu wao na uzuri wao na ubora wao hasa katika mashindano haya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.
My name is Dennis Ondo from Zamzam TV. Perhaps let me ask the coach, how it is difficult to face Petroli, the team that you are expected to meet tomorrow. But the answer from the coach that despite of the hardest, we know that the team has experience on this kind of champions and it has good players. We as a Simba, we are prepared to win.
Another question? Yes.
Asante mwalimu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Juma Mohamed, natokea Channel 10. Swali langu kwako mwalimu, nataka kufahamu kesho mnaenda kuianza safari yenu ya pengine kusaka nusu fainali kama mlivyojiwekea malengo wenyewe, lakini mnaenda mkiwa mnaenda kuwakosa baadhi ya nyota ambao msimu uliopita walikuwa na mchango mkubwa ama na umuhimu wake, licha ya wachezaji wote walikuwa na umuhimu. Mnaenda kumkosa mlinda mlango Musa Kamara ambaye ana injury ya muda mrefu, Abdurazak Hamza bado. Unafikiri kwa depth ya timu ulionayo haitokuwa changamoto kwako kwenda kukabiliana na Petro ambao si timu ndogo na wao pia tunazungumza misimu mitatu minne nyuma wamecheza mpaka nusu fainali, hatua ambayo nyinyi mnaitamani kuifika kwenye michuano hii?
Ya, ni kweli tutamkosa Musa Kamara katika mchezo wa kesho, lakini tutaendelea kumkosa Hamza vile vile. Hili ni wachezaji ambao tunahitaji tuwe nao pamoja kwenye kikosi hasa katika mchezo wa kesho. Ya, tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana na nafikiri kipa ambaye tunamtumia sasa hivi ni kipa wa national team ya Tanzania na amefanya vizuri sana katika mashindano ya CHAN hapa na ndiyo aliyetuvusha mpaka kufika katika hatua hii hapa. Nafikiri tuko vizuri katika kila hatua na kila mchezaji kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekuwepo kesho basi atakuwa kwa ajili ya Simba na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo.
The question was from Channel 10, and the intention of question was knowing or the missing of some players who played some teams like Kamara and Hamza, that the team, the Simba club, tomorrow will not have them. But the coach is responding that the team that is present, I think some players who are present now, they are capable of representing the Simba club toward this tournament.
Yes, kwa majina naitwa Ernest Singa kutokea Kawago Media. Kocha, swali langu ni kwamba Simba ana historia nzuri sana kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na amekuwa anautumia uwanja wa Mkapa vizuri sana kupata alama tatu. Pengine tutarajia mwendelezo kwenye mchezo wa kesho, lakini pia kuna umuhimu gani pengine wewe kama kocha kuanza vyema kwenye mchezo wa hatua ya makundi wa kwanza kabisa nyumbani?
Ya, nafikiri target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu. Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo.
Yeah. The question was actually wanted to know from the coach his great experience, how